Sana Mombasa. Vitu viwili of late nimenotice, eh? Umekuwa ukiachia ngoma back to back na pia umefanya media tour. Tofauti sana, hizo ni tofauti sana na vitu ambavyo ulikuwa unafanya hapo mbeleni. As in, kitu gani kimefanya uko nao mabadiliko?
Ni watu kwa sababu wametaka nifanye hivyo na this time nakuja na album. That's why na ngoma nyingi nikaona bora niwaachie tu nyimbo kwa sababu zipo tu.
Ukija album hapa Kenya tumekuona ukipiga picha nyingi na wasanii wengi sana. Unaweza kutudokezea tu zile album ambazo, as in zile collab ambazo unazifanya ama unapanga kuzifanya?
Sikwambii.
Moja, moja.
Nimeshafanya tayari. Nimeshafanya, lakini sikwambii nimefanya na wasanii kama watatu pekee.
Aha. Mmoja. Mmoja ni wa hip hop.
Mzee mimi.
Mmoja ni wa hip hop zinga zinga hivi.
Kwa sababu mnaona Khaligraph.
Ah. Sijataja mtu lakini ukitutajia pia ni sawa.
What if kama nilikuwa ni kazi yake?
Lakini si bado ni collab.
Yeah, but it's not mine. Mimi nasema watu ambao nimefanya nao katika album.
Zile kazi zako.
Yeah.
Okay. Lakini huenda ikawa umefanya naye kwa kazi yake.
Probably.
Okay.
Yeah, ya kwake yes, nimefanya naye.
Na pia katika watoto wako wawili, mmoja ule alitrend sana katika dance challenge ya Ndombolo. Katika dance challenge ya Ndombolo, na mwingine naye tumekuona ukipiga maround sana katika media tour yako, hasa hii ya Mombasa. Hii inamaanisha kwamba umeanza kuintroduce watoto wako katika industry.
Hapana.
Naam.
Sijaanza kuintroduce watoto wangu katika industry.
Aha.
Yule alikuwa akifanya mazoezi, alikuwa yuko idle pale nyumbani kwa sababu alikuwa likizo. Skuli walikuwa wamefunga, that's why watu wakapenda na nini. Lakini kijana wangu sijakutana naye muda mrefu, na spend naye time kwa sababu nimekuja kwa muda mchache hapa. Na nikitoka huwa anapenda kunifuata, that's why umeona nimeongozana naye. Lakini sio sababu kwamba nataka ni mimi siku hiyo mambo.
Oh, safi sana.
Why? Why do I have to kuwatangaza kwa nini?
Wewe ni superstar, sio superstar, wewe ni megastar East Africa. Lakini ukiangalia media tour yako vile umeipiga chini ya maji sana. As ukiangalia jinsi unavyotembea, jinsi unavyovaa na gari unazotumia za kawaida sana. Kwa nini?
Si nifike kwenye nani?
Lakini wewe ni star bro. As in watu wana zile expectations na ile image ambayo wasanii waga wanafanya.
Sio kila msanii ana image ya kuna nini ya kuwa star. Kuna wengine hawana hizo image za star. Umeelewa?
Naam.
Ila na ustar unakuwa kwa ndani.
Naam.
Nyingine ni showbiz.
Ndio, si ndio hizo watu inamaanisha kwamba kuna watu wana fake.
Hapo hawana sasa. Umeelewa? Wewe weka vizuri swali lako, sio kaniambia kuna watu fake.
Okay, watu wana showbiz lakini hawana sasa.
Showbiz ipo, showbiz ipo, sio fake. Showbiz is not fake. Kuna watu wanafanya showbiz.
Oho, so inamaanisha kwamba wanafanya vitu ambavyo sio kwa uwezo wao, maisha yao ya
Kuna kufake na kufanya showbiz. Unaweza ukawa uko nacho alafu ukafanya showbiz.
Okay, ukisema kwamba lakini hawana, ulikuwa unajaribu kumaanisha nini?
Kuna watu ambao wanafanya showbiz lakini hawana, wapo pia.
Oh.
Na kuna watu ambao wanafanya showbiz lakini wanazo.
Okay. Tukimalizia tu, hapa nyuma ulikuwa na ukaribu sana na Gavana Hassan Joho. But huo ukaribu huo ni kama umepotea kabisa. Mpaka sasa hizi ile 001 ambayo ulikuwa ukianza nayo katika ngoma zako haipo tena.
Labda niwaambie 001 ambao nilikuwa nimeanza nayo katika Kadogo alikuwepo pale wakati na rekodi ile nyimbo.
Naam. Aha.
Ilikuwa mimi na Hassan na tumefanyia katika apartment yake Nairobi.
Naam. Naam.
So alikuwa pale nimefanya tu ile nikarusha 001, sio kwamba ni kwamba lazima nimtaje katika kila nyimbo, hapana. Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo alikuwa pale na aliparticipate katika kutengeneza ile ngoma.
Alikuandikia mistari?
Hajaniandikia, lakini kuna vitu ambavyo unajua Hassan anaishi muziki, anapenda muziki.
Naam. Naam.
Kwa kuna vitu ambavyo anapenda penda kufanya, that's why nikaweza kuweka. Hiyo 001 nilifanya kama intro na ikakaa, nikasema msifute. Ikae kama ilivyo. Na kuwa na Hassan sio kwamba lazima umtaje. Na ukaribu wangu mimi na Hassan ulipelekea kipindi kile kwa sababu nilikuwa niko idle, sikuwa na record sessions, umeelewa?
Naam.
Nilikuwa niko free. Lakini sasa hivi nina projects nyingi za kufanya. That's why umeona time yangu imekuwa sana katika kazi, lakini ninapokuwa na muda wa kupumzika naanza kuja Mombasa kwa sababu hapo pia niko kwa sababu na familia. Unaona?
Sawa. Asante sana kwa muda wako. Okay, shukran.
Alikiba bwana, tusalimie bana. Salimie.
Ai bana.
Iringa hapa bana, vipi?